Shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia idadi ya watu UNFPA kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine linatarajia kuungana na jumuiya zingine za kimataifa katika kuadhimisha siku ya idadi ya watu duniani ifikapo Julai 11 mwaka huu, lengo likiwa ni kusisitiza umuhimu wa kuwekeza katika wasichana wadogo nchini Tanzania.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwakilishi wa nchi shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu Tanzania, Dr. Natalia Kanem amesema wasichana wadogo ni ajenda ya maendeleo ya baadaye, hivyo ni muhimu kulinda haki zao na kuwekeza katika maisha yao kwa kutoa elimu bora, ajira, heshima, ujuzi na ufanisi ili waweze kuendesha maisha yao ya baadaye. Dr. Kanem amesema kuwekeza katika wasichana wadogo kutasaidia kufahamu mahitaji na haki zao sambamba na malengo endelevu ya ukuaji wa uchumi wa taifa.
United Nations Delivering as One has the pride to be working with Tanzania on the census, which last occurred, as you know, in 2012. It was a census that worked. It was admired because it was complete, it was thorough, and it was to budget, and it was on time. And that was when the official count of the population was revealed.
Moja ya shughuli ambazo tumefanya ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wasichana sehemu mbalimbali walipo ili kuweza kujua mambo wanayofanya, ambayo ni programu yetu ya muda mrefu. Kwa mfano, kuna kazi zinafanyika Shinyanga, kazi zinafanyika Mara, hasa ukanda wa kanda ya Ziwa ambako kuna changamoto nyingi na sehemu zingine katika Tanzania, na mchango kwa taifa, na pia jamii na familia zao zitafurahia uwepo wao katika jamii kwamba wana mchango thabiti kwa ajili ya maendeleo ya kwao binafsi, familia, jamii na taifa kwa ujumla.
Maadhimisho ya siku ya watu duniani huadhimishwa kila Julai 11, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwekeza katika wasichana wenye umri mdogo. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Roberts, Channel 10.